Shuhudiwa katika bunge la kaunti hii ambapo baadhi ya wawakilishi wadi wanamlaumu spika wa bunge hilo kwa kusema kuwa anaendesha shughuli za bunge bila kufuata sheria za bunge hiyo. Ningependa kupata maoni na hisia za baadhi ya wakazi kutoka maeneo haya waweze kutueleza wao kama wakazi wa kaunti hii ya Laikipia wana hisia zipi kufuatia shughuli zote za bunge hiyo kusitishwa. Karibu ndani ya TV47, kisha baadaye uanze kwa majina yako na utueleze wewe unahisi vipi kuhusiana na vita vinavyoshuhudiwa katika bunge la kaunti.
Mimi naitwa Charles Wahome na mimi ni mkazi wa Nyahururu, Laikipia County. Sasa hiyo mambo kulingana na vile niona kwenye news, hiyo ni mambo ya aibu na ni ya kurudisha Laikipia nyuma. Sasa ningewaomba speaker pamoja na ule minority leader waache ugomvi, juu hakuna mambo ambayo inaweza kuendelea mbele, kwa sababu yeye mwenyewe ni speaker na huyu mwingine ni minority, na hao ndio wanasimamia bunge, na mambo ya Laikipia itaendelea nyuma kama wamefunga bunge, hakuna shughuli yoyote inaweza kuendelea katika Laikipia. Kwa hivyo ningeonelea waache ugomvi, kama ni ugomvi wakoe nyumbani, wapeleke nyumbani na wasuluhishe. Tunataka mambo ambayo italeta amani katika Laikipia, na sisi Laikipia, unajua ni sisi ni tuko makabila mingi, tunataka amani. Kwa hivyo ningeomba wasuluhishe.
Naam, shukrani sana. Na wewe bwana, una yapi ya kusema kuhusiana na swala hili? Nitakushikia.
Mi naitwa Peter Irungu Macharia. Pia hiyo mambo tumeona kwa TV ni aibu sana. Ningeomba tu spika wa bunge ya Laikipia County akae chini afikirie vile atasaidia watu yetu, pia aheshimu MCAs kwa sababu MCA wamechaguliwa na watu, awasikize na watumie sheria kupeleka mambo yetu ya Laikipia mbele. Hatungetaka kuona vita, tungetaka kusikia wako na amani na tungetaka kukaa na amani. Na saa ile bunge yetu haina amani, hata sisi wananchi pia hatuna amani. Kwa hivyo tungeomba tu wakae chini, ile shida iko wasuluhishe peke yao na wasiingize mambo ya kibinafsi kwa mambo yetu ya maendeleo. Asante sana, tuko mmoja.
Naam, na wewe bwana, tunaona kuwa kwa sasa wale wawakilishi wadi ambao wamewasilisha ile hoja ya kusema kuwa ni lazima spika wa bunge hilo aweze kubanduliwa. Je, kulingana na wewe unaona hilo litafaulu?
Mimi naitwa John Mudia, mkaaji wa Nyahururu, Laikipia County. Mambo ya hapa kwetu Laikipia, naona ya kwamba ni kama spika anajipiga kifua, na akijipiga kifua kati ya MCAs, nafikiri MCAs hawatafurahia kwa sababu inaonekana kama kuna mambo anafanya ambaye kinyume ya sheria, kwa sababu hawa ma MCA ndio wanatengeneza, wanahifadhi sheria katika bunge zao, na kama wanapiga kelele lazima kuwe na jambo ambaye haiendi mzuri. Kwa hivyo ningeomba spika aweze kushikana na ma MCA ili waweze kuongea kitu kimoja, kwa sababu hapa Laikipia hatutaki vita, sisi tunataka tufanyiwe kazi. Ningetaka kuwashukuru MCAs wote kwa maana kama vile niliona fujo vile ilikuwa, mimi kwa maoni yangu niliona kama spika alikuwa na jambo ambaye haikuwa inaendelea vizuri, na ndio diposa ma MCA wakakasirika na wakaona si vyema waendeshwe hivyo, kwa sababu hawa ndio wenye sheria katika bunge zao. So ningeomba spika a cool down na aweze kuwa pamoja na ma MCA ndio aweze kuongea kitu kimoja.
Naam, shukran sana. Nawe bwana, kwa sekunde 30 tu ningependa utupe wewe kama mkazi, unaona kuwa baada ya shughuli katika kaunti hii kusimamishwa, katika bunge la kaunti kusimamishwa, itaathiri utendakazi wa serikali ya kaunti?
Itaathiri kwa hali ya juu sana. Kwa majina naitwa Jelo Wambogo. Laikipia ni jangwani. Hapa tunataka maji, hatutaki ugomvi na tunataka maendeleo. Kama hiyo hospitali yetu haina madawa, sasa wakianza kugombana, wananchi watapata madawa kivipi? Eh? Sasa tunahitaji wao washikane, watuhudumie. Tuliwachagua waende watuhudumie, si waanze kugombana ati wanataka mamlaka, spika anataka kukuwa gavana. Hatuhitaji hilo.
Agoje mpaka 2027. Simple. Si mambo ingine.
Okay, naam, shukrani sana bwana. Na kama vile ambavyo umesikia, hayo ndiyo maoni ya baadhi ya wakazi kutoka kaunti ya Laikipia, wengi wakisema kuwa mabishano yanayoshuhudiwa katika bunge la kaunti huenda yakaathiri utendakazi wa bunge la kaunti. Vile vile huenda miswada katika kaunti hiyo ikicheleweshwa kupita, hivyo basi kuathiri pia maendeleo yatakayokuwa yakitarajiwa kufanywa na serikali ya kaunti. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, nitazidi tu kufuatilia matukio yatakayokuwa yakijiri katika eneo hili ili niweze kuwajuza watazamaji wetu hususan kuhusiana na mvurugano unaoshuhudiwa katika bunge la kaunti hii. Kwako studio.
Thank you so much, Laban Muhinda, our man on the ground in Laikipia County, bringing us up to speed on what's happening, especially with the fight witnessed inside the County Assembly of Laikipia. From Laikipia straight to